Mchezo umemalizika dakika 90, Simba Sports Club robo finali ya kwanza ambayo imemalizika hapa wakiwapokea Orlando Pirates na Simba wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Naye Field Marsh hapa. Mambo vipi pale?
Poa.
Mzima?
Alhamdulillah.
Pasaka leo imeenda bulbul.
Sawa sawa.
Bwana, mmeshinda ushindi wa bao 1-0. Ulioita wana Simba, ukawaambia wasio na wasiwasi wa aina yoyote na mmeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Ndio. Ni mpira ndio ulivyo. Tumepata ushindi, basi tuangalie mechi ijayo, marudiano.
Ndio. Una utazamaji wa mchezo, manake kipindi cha kwanza kidogo mlionekana kutopata goli mpaka kipindi cha pili mmepata goli moja. Vipi game inaonekana kama ilikuwa ngumu? Wapi kidogo ambao walionekana kuleta ugumu?
Sasa kiufundi nadhani mwalimu mwenyewe anajua hapo kwa nini aliamua timu icheze vile. Lakini nasema mbali tumepata ushindi, basi tuangalie mechi inayofuata. Marudiano, tujipange tuweze kusonga mbele.
Ndio, taswira lako katika mchezo labda wa marejeano kwa namna ambavyo umetazama Orlando. Vipi, una nini cha kuambia wachezaji?
Ni wa kawaida sana. Wale ni wa kawaida tu. Naona si kivile yani. Unaona vizuri eh? Hata sisi tukaenda kwao tunaweza tukashinda moja vile vile au mawili basi tukapita.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa uwanja leo umeonekana kujaa kama ulivyowaomba? Una nini cha kuambia baada ya mchezo huu?
Tuendelee kuisupport timu yetu. Kama kuna watu wana uwezo, mashabiki wako na sauti, waende kushangilia timu yao.
Kuna mashabiki watani zenu kidogo walikuwa kule juu wamekaa na wazomea zomea muda fulani ambapo hamjapata goli. Uliwaona wale na ulikuwa unawaza nini ambapo unawaona?
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu sisi tunawakilisha taifa, sisi tunawakilisha nchi. Kama wao wameamua kuwa si wa Tanzania, basi ni juu yao wenyewe, sisi siwezi kuwalazimisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Siku mwema.
Asante.